Chagua taarifa zetu mtazamaji. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Meresha OET. Wakazi, wanaharakati na viongozi wa kisiasa kutoka kaunti ya Meru wameandaa msafara wa maandamano kushinikiza serikali kuharakisha uchunguzi kuhusu mauaji ya mwanablogu Daniel Muthiani aliyejulikana kwa jina Sniper. Mwili wa Sniper ulichukuliwa leo kutoka chumba cha hifadhi ya maiti cha Marimanti na kusafirishwa hadi hospitali ya Methodist mjini Maua. Wanaharakati hao wamesema kuwa ni sharti haki itendeke na hawatapumzika hadi waliomuua Sniper watiwe mbaroni na kushtakiwa ili familia yake ipate haki.
Tunasema haki itendeke kuanzia kesho, tunataka kuona watu wakuwa ndani. Weka ngumi juu, sema justice for Sniper.
Tulimtafuta mpaka tukasoka mpaka siku ile amepatikana. Saa hii tunatoka kumwendea huko Marimanti, tunampeleka Maua Methodist. Sasa brother yake, mama yake wameonjeka, wamesoka, ni kumtafuta.
Si kama content creators tunataka tupewe haki yetu na tuko na rights of speech pia kuongea vitu zetu. Kama mtu amekukosea, kama nimeongea kitu imekusinya, we enda unishtaki, tukutane kotini. Msituue kwa sababu mtatumaliza sisi wote.
Uchunguzi imefanywa, postmortem ilifanywa, DNA imefanywa na imedhihirisha ya kwamba kijana wetu aliuawa. So hatuna mambo mengi, tunaomba DCI, tunaomba wa CS waharakishe hii maneno, sio kesho.
Waliyemuua huyu mtoto mdogo, makao yao hata Mwenyezi Mungu anajua kwamba siafu tuko Wameru tumetuma kwa hiyo nyumba.
Haki iweze kutendeka kwa Sniper, haki iweze kutendeka kwa familia ya Sniper. Ni wote wale ambao wanaelewa siasa za Kenya na mnaelewa kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa JM Kariuki, aliuawa ama hakuuawa? Mpaka wa leo hatujaweza kuona haki.
Naam.